Miaka yote wanasemaga Mbulu imeanza na Nairobi, Mbulu imeanza na Nairobi. Hiyo sasa ni historia. Ni nini jamani? Kitu ambacho kilikuwa kinafanya Mbulu iwe shimo ilikuwa ni miundombinu ya barabara. Ndugu zangu wabunge wenzangu wanachapa kazi, na mimi wote ni walimu wangu. Sarakasi aliyoinuka Fratei, yaani siku mbili kabla ya kupitisha bajeti ya miundombinu, bajeti ya Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi, mlisaini nini? Mkataba barabara gani? Haidom sio? Kwa hiyo mwanzoni kwa kilomita 25 ya kuanzia Mbulu Garbabi, sawa? Baadaye kaanza Labe wapi? Kilomita 50 tumepata katika mwaka huu mwezi wa 6 tumesaini mkataba mkubwa na kazi inaendelea. Nani kama Mama Samia? Watu mwambie Fratei usiruke tena sarakasi. Sasa tumesaini pia mkataba mkubwa mwezi wa 6 wa barabara inaanza Karatu, Mbulu, Haydom, Sibiti, Lalago, wapi? Na tumesaini kwa utaratibu ambao sasa hivi wanatakiwa watu nani, yule mzabuni aanze kuja site, sawa jamani? Inajengwa na Wachina, inajengwa kwa utaratibu wa mtu anafanya design, anafanya manunuzi mwenyewe, anajenga mwenyewe, anachukua hela zake mwenyewe, baadaye anatudai kidogo kidogo. Si tukishalima mahindi yetu, sawa jamani, na kuyauza ndio tutamlipa kidogo kidogo. Nani kama Mama Samia? Hebu pigeni makofi. Kwa hiyo kilomita zaidi ya 380 na kitu inajengwa. Hiyo ni Mbulu mmoja. Ndugu zangu, hapa Kasungula sio kwamba ni mkubwa hivyo, lakini Mbulu imepata heshima pekee kwa sababu ya wabunge wetu wanavyopambana. Mzee Saidi mpambanaji mzuri sana siku zote jamani, sio mkadanganya. Kila saa yuko kwa waziri mkuu, kila saa yuko kwa waziri wa miundombinu, kila saa yuko kwa waziri wa maji, na tumeona miradi ya maji kila sekta imeguswa katika bajeti hii, na Mbulu ni wanufaika wakubwa. Hongereni sana jamani. Na pengine la ukatili wa jinsia nimeshaongea, sitaki kuendelea kuongea mimi kwa sababu nilikuwa kwa bibi shamba au bwana shamba, sijui jasiri aache asili. Mimi niseme tu ni kweli mahindi yetu yamepata soko. Siku hizi hatuna mazao ya biashara wala mazao ya nini ya chakula. Haya ya chakula ndio hayo ya biashara, si ndio jamani? Sisi hatuna kahawa, tuna vitunguu saumu kidogo, lakini mahindi yamekuwa na bei nzuri. Hapa katikati bei ilishuka, lakini mama ametoa hela kwa NRFA ili ije inunue mahindi ya wakulima, tena kwa kununua kwa kilo, na naomba kwamba wanunuzi wote watanunua mahindi kwa kilo. Kwa hiyo ndugu zangu wakulima wenzangu, pia tusiuze mahindi yetu holela. Kuna bei nzuri NRFA wananunua mahindi, lakini walanguzi wote wanaonunua mahindi wanunue kwa nini? Kwa kilo, sawa jamani? Na kuna bei elekezi ya serikali. Kwa hiyo na anayetaka kuuza mahindi nje anatakiwa kupata leseni. Ilikuwa kwenye utaratibu tu wa kuona leseni zinakaaje hapa katikati, ndio maana bei ilirudi chini kidogo, kwa sababu mahindi yalikuwa hayatoki tena, watu walikuwa kwenye process ya kupata leseni. Kwa hiyo hilo tumelimaliza, sawa jamani? Kwa hiyo mahindi atanunuliwa kwa bei nzuri, ila ninachowaomba tusiuze chakula chote. Hali tunayoenda ni mbaya sana ndugu zangu. Mimi nikiwaga bwana shamba bwana, nilishawahi kupata hoja mbaya kabisa kwa ajili ya chakula cha msaada na kuendelea kukusanya hela ya chakula cha msaada, sawa jamani? Na kile chakula kitoshelezi kakaya, lakini na usumbufu mwingi. Kwa hiyo kila mtu aone kwamba nyumbani kwake anahitaji chakula cha kiasi gani, labda cha ziada ndo auze, na auze katika utaratibu mzuri. Tumeelewana jamani wapendwa, eh? CCM oye! Kina mama safi!